Tuanze na ule manzi mwenye alikugeuzia hapo kiuno. Ule mjane, mfiwa, mkufi. Bwana hata hajalala vizuri, kaburi imenyasi amenianza. Alisema nini niambie?
Dem wa Kibera. Sasa anajiita Dem wa Kibera. Si manzi wa Kibera.
Si manzi ya Kibera ilizika sensa. Na bado angali na hata change tu jina bado uzee iko ndani yake.
Okay. So alikuja hapa aliongea mbaya, alisema wewe ni socialite.
Mimi.
Eh.
Mimi.
Eh.
Mimi nikuwe socialite.
Alikuita hapa.
Niliona na hiyo kiuno yake ya family planning hata hajafika kuweka surgery. Anatulingia na kwanza family planning ya 300 ya miezi 3. Ndiye imemjaza hapo. Unajua anakula jaba sasa unapata inakaa pumzi. Hata angeweka plastic surgery akae kama akina Nicki Minaj. Alafu najua yake imeinama imekaa vibaya kama mzigo imefungwa vibaya kwa lorry. Ushaona hizo maroli za kwenda Western? Hivyo ndio kiuno yake ilikuwa imekaa hapo mbele yako. Alafu amebleach uso mpya, vidole zinakaa zimechomwa na amepigia kuni githeri. Ambia nikome wewe mjane. Lia bwana yako vizuri. Najua na saa akipatana na kijana walai atampea shida. Saa hii nakwambia sijaribu kujifungua. Juu ataenda kuzaa mtoto akili isha hang. Unaona ule mtoto unastua kwanza na maji ndio ashtuke akizaliwa. Juu ya mzee. Wacha mzee apumzike kaburini kwa amani. Wewe sasa. Shosho. Wachana na mimi wewe.
Na nilikuwa nimemuona.
Hey.
Nilimwambia Dem wa Facebook anamkanyaga shingo. Hakusikia. Malisa wewe baby.
Huyo mjane, ni mjane sasa ama ni shoshi?
Both.
Yeye hata kwanza ataolewa kweli. Juu sasa yeye mahali imefika ndakana atafute kazi kenye shoshi alikufa aende wakae pamoja wa discuss wajukuu.
Alisema ako 23.
The 23 years. 23 years na hapo forward tulikuwa tunajiona. Hadi 23 years. Yeye hata anakaribia meno. Ile menopause. Na usipoingia sasa kwa ndoa na friend utakuwa unaitwa shoshi dem. Hey.
Okay. Umemalizana naye?
Aliye sensa kwa amani.
Okay.
Na najua nenda kuolewa na mzee mwingine juu sasa yeye kijana hawezi olewa. Juu kijana akioa kijana hiyo ni laana.
Okay.
Hey, unajua sasa hii manzi wa Kibera akitongozwa na boy child. Boy child anafikiri ni setup ya ukimwi. Yes, aliniguza. Yes, ya ametoka kwa sister tena aende kwa kijana. Watafikiri anaenda kuuana huko. Wewe nikome na ukome bwana yangu na hiyo nini yako ya family planning. Tafuta plastic surgery. Ukitaka kujua kiuno ni ya family planning. Ina ya plastic surgery wanaundanga nyumba peke yake inakuwa na V8. You see? Lakini ya family planning, si unaona alikuwa na kitambi kama sub chief. Anakaa kadoli fulani kwa watoto. Sasa hiyo yake ni ya family planning. Hata mimi nikitaka ya family planning zinaweka tu ya mwezi mmoja, lakini nataka watoto saa hii siwezi weka.
Okay.
Yes, Na wewe tu, sinakuzalia 11 alafu tuongeze waka, alafu tuongeze na wengine tuunde timu ya Arsenal.
unataka watoto?
Na mafani wawili. Pia mimi na zako nje ya ndoa ndio tupatane finali. Yes.